Safi kabisa. Heshima yako kwanza mama yetu bwana.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri kabisa.
Nawaona mko kazini.
Oh yeah.
Tuko kazini tunaendelea kupambana na inaweza kawa kwa wazazi inaweza kuwa ni mzazi wa kwanza kabisa kuzungumza naye kwenye The Big Cabin.
Kabisa. Mzazi wa msanii.
Nashukuru Mungu. Kama nimekuwa wa kwanza basi Mungu amependa niwepo hapa.
Kabisa. Na mtani sana sana umaarufu ni Mama Togama ama Mama TGWAN.
Mitaani wananijua Mama Togama. TGWAN ni hilo jina lake la usanii.
Ah. Sawa. Hivi mimi nikasema nikikutana na Mama Togama lazima nitamuuliza kuhusiana na hii Togama hii. Togama ndo jina kabisa la TGWAN.
Hilo ni jina. Jina kabisa liko kwenye Biblia hilo. Liko Mwanzo 10 mstari wa 14 na kuendelea utalikuta.
Ah, okay, Togama.
Tabidi mimi nitulie niangalie bwana. Kumbe ile jina tunaliita lipo kwenye maandiko.
Ndiyo, vizazi vya Nuhu baada ya gharika.
Ah. Ulilitoa mwenyewe ili Togama.
Alimpa babake.
Ah, okay.
Majina anachagua baba.
Ah, unachagua baba eh?
Mama hawana watoto hao, kwa hawaelewi. Jina linachaguliwa na baba.
Okay. Ndio iko hivyo.
Ndugu zangu nye
Mimi nikajua labda kuna ile kutoa jina mama, mnapeana zamu, mtoto wa kike labda anaweza akatoa
labda uwe single mother. Uwe single mother. Wale wanaosemaga nazaa na nitalea mwenyewe, wale wanatoa majina wenyewe.
Okay.
Lakini waliolewa na nini, jina anatoa baba.
Bana,
Mama Togama ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa 4.
Ni mtoto wa nne, yuko katikati au ni wa mwisho?
Wa mwisho.
Ah, junior kabisa.
last born.
Ndiyo.
Last born.
Na kwenye familia ni una watoto wangapi ambao wana vipaji kama hivi vya usanii?
Ah.
Au Togama peke yake?
Ni yeye peke yake.
Peke yake? Wenzake?
Wengine wako masalunisti, yupo mwingine ni teacher, yupo mwingine mwanajeshi.
Ah. Kumbe shule imelala bwana kwenye familia ya kina Togama.
Yeah.
Nilijitahidi,
Alafu unajua
Ulijitahidi sana.
nimewafikisha walipo hapo.
hongera sana kwa sababu mara nyingi tunapopiga story na TGWAN amekuwa anazungumzia sana kuhusiana na uzoefu wako wewe ama experience ya kumlea mtoto, si ndio eh?
Asante. Ndiyo.
Yeah, huwa ana appreciate sana single mothers na nini. Una watoto wanne umesema eh?
Ndiyo.
Yeah. Kwanza kabisa tuambie kuhusiana na uzoefu wako ama experience kwenye kulea hawa watoto, hasa kwenye kumlea pia TGWAN, talent yake vile ambavyo ulianza kuiona kwa mara ya kwanza mpaka kukubali pia aendelee kufanya music.
Toka akiwa mtoto anapenda sana kuimba, toka shule ya msingi, yani kama mahafali yote ya la saba TGWAN ni yani kama Togama ndio mwimbishaji wa nyimbo. Toka shule ya msingi, sekondari, O level, four level wote kote ameimba. Ameimba Songea nilienda, ameimba Njosi sekondari nilienda, ameimba akiwa la saba tulikuwa Roma ni kule ukumbini. Na vihela alitupiwa vingi vingi tu. Ambaye kama la saba aliimba Mganda ule wa Songea. Kwa hiyo ana kipaji hicho, anakipenda kuimba, ila babake alikuwa naye anapenda sana kuimba.
Ah, okay.
Hata mi mama yake bado naimba mpaka saizi naimba.
Ah, unaimba pia?
Kwaya.
Ah, nice, nice. Sasa ni kitu gani ambacho labda kilikushawishi zaidi kusupport ama kumruhusu pia ingie moja kwa moja kwenye upande wa music? Unajua kwa kipindi fulani hivi wazazi ni ngumu kidogo ilikuwa kuwaruhusu watoto kuingia kwenye upande wa music.
Mtoto atakachokiamua huwezi kujua ndio kitamwekea maisha yake akaenda vizuri. Unaweza ukamkatisha. Togama ni injinia pale. Amesoma chuo kikuu miaka 5 pale.
Yeah.
Lakini sasa huruka yake ya kuimba huwezi kusema acha. Unaweza kuona akafanya vyote vikamtoa, maisha yake akaenda vizuri. Kwa hiyo huwezi kumkatalia mtoto. Na wengine wanasema muziki ni uhuni. Uhuni labda mtoto mwenyewe aamue kuwa muhuni. Ila akiamua kufanya kazi ya kuelimisha, maana usanii ni kuelimisha.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kama yeye ataelimisha yale mabaya labda nitamkemea, ila kama anaelimisha yale yanayotoka kwenye jamii wakaelewa nini anachotaka wafanye, huwezi kumkatalia mtoto.
Okay.
Kwa nataka kusema mama yetu wewe ulimruhusu TGWAN hata akiwa kipindi anasoma asome, lakini pia na mziki afanye, au ulianza kumruhusu baada ya kumaliza?
Afanye. Toka anasoma ndio kazi yake. Kwa hiyo yani vyote yote anaenda darasani, mziki, vyote vyote anafanya. Lakini hakwepi maadili ya jamii, yupo tu vizuri.
Okay. Na
Wazazi wengine wanaamini darasani mtoto akishika mawili wanasema moja linamponyoka, Kwamba darasani huku kidogo labda alikuwa anakuangusha kwenye matokeo.
kabisa.
Togama toka yuko la kwanza, anashika namba 1. Hajawahi niangusha,
Genius kabisa.
Hajawahi kuangusha.
hajawahi. Katika watoto wote aliyekuwa anashika namba 1 matokeo ni Togama.
Okay.
Engineer TGWAN.
Ni genius kabisa.
By the way, kwa si ambao tumefika mpaka huko chuo na nini, huwa unajua mtu mpaka unachukua unakuwa ni engineer, umesema eh?
Ndio.
So mchezo ndugu zangu, kuwa engineer. Kwa hiyo alisoma shule akaelewa na akamheshimisha mama hapa kwamba hata kama anafanya mziki lakini mwisho wa siku nafanya pia masuala ya engineer.
Yeah.
Na kitu ambacho amekisomea anakifanyia kazi eh?
Anakifanyia kazi, hata ramani ya nyumba anayokaa ameinani mwenyewe na amejenga mwenyewe,
Anakifanyia kazi. Muona sasa.
Okay.
amesimamia.
Safi kabisa.
Nice, nice.
Kwa hiyo alisomea architecture, kubuni majengo, kusimamia. Kwa hiyo hata huko aliko anafanya,
Anafanya.
Okay.
akibahatisha, si unajua wajaajiriwa, akipata anafanya.
Ila professional ni engineer.
Ndio.
Najua kama mzazi inawezekana umeshawahi kumpa ushauri TGWAN kwenye kazi zake za music.
Ndio.
Ushauri gani ambao unakumbuka wewe umeshawahi kumpa ama hata leo pia unaweza kumpa ushauri kwenye upande wa sanaa?
Nilimpa ushauri mwanangu kana kwamba ukiwa msanii unavyoimba, imba yale yanayoelimisha jamii, usiimbe yale ambayo yanapotosha jamii. Na nadhani ndio anayoimba. Sijawahi yasikia maneno ya ajabu ya muziki ya ajabu ajabu, kwa sababu yeye anaimba muziki wa hip hop. Kwa hiyo manake muziki wa hip hop hauwezi ukauimba maneno ya ajabu ajabu, ni yale ya kujenga,
Ya kuelimisha.
Yeah. Ni conscious kabisa, hip hop.
kuelimisha.
Mama anaujua mziki wa hip hop. Chukua hiyo kwamba mziki wa hip hop huwezi kuimba mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ukiona wewe msanii wa hip hop afu unaimba mambo ya ajabu ajabu, hiyo inaweza kuwa sio hip hop.
Yeah. Oh yeah. Kwa hiyo na project zake wewe unasikiliza pia?
Nimeipenda sana.
Huwa nasikiliza.
Hii ya mwisho kwa ajili yako hii SMS to my mama. Umeisikiliza pia hii na ulifeel vipi baada ya kuisikiliza hii ngoma ameimba kwa ajili yako?
Ndiyo.
Ilikuwa ni siku yako pia muhimu sana, siku ya kuzaliwa eh?
Ndiyo. Nimeifili sana kwa sababu amenikumbuka kama mzazi, amejua umuhimu wangu na kunitakia maisha marefu.
Yeah.
Na mtu akiisha kutakia maisha marefu, Mungu anafanya. Hawezi akasema kwa kutania, maana ameona, maana yeye ndio nimemlea mimi akiwa mdogo kuliko wengine wote. Babake anavyofariki alimwacha miaka 5.
Okay.
Lakini nimepigana mpaka amesoma mpaka chuo kikuu.
Yeah.
Kwa hiyo huwa anakumbuka yale ambayo mama nimefanya kama mama.
Na kwa watoto wako pia si yeye tu TGWAN. Umetuambia kuna mwanajeshi, wote wamesoma by the way, si ndio eh?
Naye amefika chuo kikuu digrii 1 nayo.
Okay. Kama single mothers labda uliweza vipi? Unajua kuna single mothers pia wapo sasa hivi. Mtoto mmoja tu anaweza akamshinda. Wewe watoto wanne.
Yaani namshukuru Mungu. Kwanza nilikuwa ni nesi.
Yeah.
Nilikuwa nafanya kazi ya nursing mission nani Ilembula. Alivyofariki babao nikaona mshahara ule hautanitosheleza kuwasomesha. Nikaamua kufanya biashara. Nimeuza mitumba, baadaye tukaona ajali ajali nikaacha, nikaanza mgahawa. Mgahawa ule niliona umenitoa. Na nimesomesha watoto wangu kwa kupika ugali mgahawani.
Okay.
Mambo ya restaurant ya. Ukishasikia restaurant hapo.
Kwa hiyo mgahawa nimefanya miaka kama 19 hivi. Ila baadaye nikapumzika.
Okay. Sawa sawa. Na kwa sasa hivi alipofikia labda kwenye harakati zake za sanaa, music ama kwenye maisha yake tu kawaida, kitu gani ambacho unajivunia sana kuhusiana na TGWAN kwa hapa ambapo kafikia?
Alipofikia nimemwambia asikate tamaa, maana maisha kutoka sio rahisi kuwa hapa na hapa unatoka. Hicho hicho anachokipata kidogo, baadaye atakuja pata kikubwa. Asikate tamaa katika kazi yake.
ya muziki, kwa sababu muziki baadaye watu wanatoka vizuri tu. Na hiyo kazi yake ya uinjinia nayo asiiache, aende kote kote. Hata angetoka kwenye mziki, uinjinia lazima aufanye.
Mambo yaende. Labda pia kingine mimi ambacho natamani kujua, tunaamini watoto wa kiume miaka 5 ni mtoto mdogo sana. Akilelewa na mama tu anakuwa wasumbufu sana. Yaani mama kama kupiga basi utapiga sana. Na ikibidi kuna muda unaweza ukatamani hata umpeleke hata selo, jinsi ambavyo mtoto mtundu. Kwa TGWAN ilikuwaje?
Nilikuwa najitahidi kwa kweli. Hawajanisumbua. Wangenisumbua nadhani nisingekuwepo. Maana toka afe baba yao mwaka wa 25. Kwa hiyo wangenisumbua nisingekuwepo. Alikuwa mtu wananisikia, mama wananisikia vizuri.
Ah, okay.
Sijapata tabu.
By the way, mama bora umekuja leo tu utoe neno kidogo kwa sisi mabinti ambao ikitokea kama hivyo umesema mama amekaa na wanao mwenyewe. Kwa mfano TGWAN huwa amuongelei babake kwa sababu aliondoka TGWAN akiwa mdogo sana. Sidhani kama atakuwa hata kama ana picha ya babake atakuwa hana, yani kichwani, kwa sababu alikuwa bado mdogo sana.
Kichwa hana.
Na mama ukapambana, watoto wakaenda mpaka chuo na kila kitu. Alafu mama, kuna akina sisi hapa ambao mwanaume hajafa, tumezaa naye akutuzingua pembeni, tunatafuta mwingine ambaye atanisaidia kulea familia. Unatuambia nini sisi mabinti ambao yani tunatumia wanaume kama sehemu ambayo tunaona mimi peke yangu siwezi, yani mpaka niwe na msaidizi, na hapo ni mwanaume, na usaidizi wenyewe ni kutoa hela tu na kunisaidia kulea mtoto awe wa kwake au sio wa kwake. Wewe umewezaje mama? Mbona hujataka kuolewa tena ili upate mtu wa kukusaidia kulea watoto wanne?
Yaani maisha ni kupambana. Yaani usiegame kwa mtu. Yaani eti una mme eti uegame kwake kana kwamba kila kitu yeye. Sasa hivi uzuri maisha si afadhali zamani tulikuwa tuna ile kuzuiwa kufanya kazi, lakini saa hizi utandawazi ni kusaidiana kulea watoto, familia. Huyu mtoto anataka nini, unanunua mama, ananunua baba. Ile ya kuachiana na kubezi kuwa baba ndio analea, basi unamlemaza mtoto akili, kwa sababu atajua kitu fulani ni baba tu, kitu fulani ni mama tu. Kwa hiyo mkilea wote kwa pamoja inapendeza, mtoto anajua wote, akiomba hapa anapata. Ukisema kafuate daftari kwa mama, basi atazoea mama tu. Baadaye unampa ubongo wa kuwaza kuwa baba hawezi au mama hawezi. Kwa hiyo msikate tamaa binti wa saizi na vijana wa saizi. Kwa sababu gani? Tumeona ndoa nyingi za watoto wetu saizi zinakatisha mapema sana, hawavumilii.
Kufa.
Kwa hiyo mpambane. Ukiona hana mwenzie ulionayo na wewe toa, msaidie mtoto, hata mboga nunua mle na mmeo.
Ah, okay.
Sawa mama, akatuambia tupambane na tuwe wavumilivu, ndo nilichoelewa mpaka hapo.
Na mbona umesahau hiyo, mwenzio akiwa hana, toa cha kwako weka mezani.
Yeah.
Umesisitiza? Sawa.
Labda kuna kitu gani ambacho hajakifanya sasa hivi unawishi akifanye, unatamani akifanye TGWAN?
Kwa sasa hivi, kwa alivyofikia hivi kutoa mziki, kwanza amenianzia mama, nashukuru. Ajaribu kukutana na wasanii wakubwa, akaungana nao, akamshauri atunge nyimbo ambazo zile zitatoka, ambazo anaweza kupata hata visenti kidogo vikamsaidia. Kwa sababu
Hiyo ni kwenye upande wa music. Kwenye maisha tu kawaida hivi.
kwenye maisha ya kawaida anapambana kwa kweli. Haya kama tenda hizi za kusimamia majengo anafanya. Asingekaa Dar es Salaam kama hapati hela.
Mama, mbona umwambii? Unajua mama tunatakaje mama? Tunataka useme TGWAN aoe.
Mimi nilikuwa nakuja hapo kwamba
Muda wa kuoa yeye atasema. Kwa vijana wa saizi huwezi kumlazimisha. Unaweza kumlazimisha akasema mke mwenyewe alinilazimisha mama. Kwa hiyo maana muda wa kuoa kweli umefika.
Ukifika atasema. Atasema yeye.
Aha, umlazimishi.
Tujue labda
Akipata huko huko da sawa.
Atakakopata yeye ndio atasema.
Makambako sawa. Ni sawa.
Uko tayari unasubiri.
Mimi nasubiri, maana si wakubwa tayari, wakamwana ninao. Wajukuu ninao na yeye sasa naye akitaka kunipa mkamwana ataniletea.
Unao. Anakuletea.
Mama hana baya.
Sawa bwana mama, kwa mashabiki ambao wanampenda mwanao TGWAN, wanapenda mziki wake na wanajivunia kwa sababu mama umemlea vizuri, injinia, lakini pia ni mwanamziki, una kipi cha kuambia watu ambao wanasikiliza El Olama saizi na huwa wanapenda kusikiliza mziki wa mwanao?
Nani?
Nachotaka kuambia wapenzi wa mziki wanaomsikiliza TGWAN kwa jina lake la usanii waendelee kumpa sapoti ili afikie malengo yake. Na hata kama wapo wanaosikia nyimbo zake, basi naomba wamsaidie ili aendelee kukuza kipaji chake zaidi.
Okay. Umekuja pia na binti hapo, ni nani yake?
Dada yake.
Ah, dada. Dada, karibu kidogo utoe neno. Unaitwa nani?
Naitwa Husna Ali.
Husna Ali? Ala. Sawa Husna Ali. Bwana TGWAN tunampenda na huwa tunasikiliza mziki wake na yuko Dar es Salaam anatusikiliza live saizi. Kama dada, una kipi cha kumwambia ndugu yako? Maana mama ameongea mengi sana hapa.
Nimeona neno moja pale limeandikwa. Limeandikwa kile unachotafuta kipo kwenye imani.
Kipo kwenye imani.
Kwa hiyo mimi nazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aongeze na imani kwa Mungu wake.
Okay. TGWAN ni mkorofi, lakini mimi najua ule ukaka na dada ule hakuwa anakusumbua kupigana pigana kidogo.
TGWAN ni mtoto wa mamangu mlezi.
Ah, mama mlezi. Okay.
Kwa hiyo hatuna hayo mambo.
Hamna hayo mambo eh?
Ni vile tu kaka na dada tunataniana. Hamna mambo mengine.
Unajisikiaje leo mama amekuja hapa na mpaka kuja redioni? Sababu ni moja tu, mwanae ni mwanamuziki, ni msanii. Unaambiaje wazazi wengine, wadada, nani anamuona kabisa ndugu yake ana kipaji alafu anahisi ni uhuni?
Kwanza naambia mama asante kwa kumpush. Yaani amefanya nguvu kubwa sana kumpushi mpaka pale alipofikia.
Okay.
Naambia asante kwa hilo, pia namwambia hongera.
Okay.
Maana amejitahidi.
Sawa.
Lakini pia nawaambia wazazi wengine wawasaidie watoto wao kukuza vile vipaji vyao. Kama wanaona vina msingi wawasaidie, na kama wanaona vinawasumbua kwa namna moja au kwa namna nyingine wawape nafasi pia.
Okay. Basi sawa, tunashukuru sana kwa muda wako. Mama pia.
Time yetu imeondoka sana eh?
Yes, mama pia asante sana.
Asante, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Nafurahi sana kuja kwenye redio El Olama.
Yeah.
Sijawahi fika, nimefurahi sana.
Okay.
Sawa sawa. Bana, sisi tunaondoka.
Yes, aendelee kula matunda ya mwanae.